Kuzuia bunge la kaunti ya Meru dhidi ya kufanya kikao cha kujadili kumtimua madarakani gavana wa kaunti hiyo Kawira Mwangaza. Hoja ya kumwondoa madarakani inaendeshwa na mwakilishi wadi wa Mitunguu Evans Mawira. George Maringa anatuarifu mengi zaidi.
Mwendo wa asubuhi siku ya Jumatano uliashiria mwanzo wa kivumbi kati ya gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza na wawakilishi wadi wa kaunti hiyo. Masaibu ya Kawira yakizidi kukolea baada ya mahakama ya rufaa kukataa kuzuia bunge la kaunti hiyo dhidi ya kujadili hoja ya kumuondoa madarakani gavana huyo. Kawira alifika mahakamani kujaribu kupinga kutimuliwa kutoka madarakani na wawakilishi wadi wa kaunti hiyo ya Meru. Hayo yaliendelea huku wakili wa Kawira Danstan Omari akipewa saa 2 na spika wa kaunti hiyo Ayub Bundi za kumtetea mteja wake gavana Kawira.
Who was the public participation targeting? Look at the summons. The summons are in regard to a person called Notice of Motion for the Removal of the Governor Meru County, Honorable Bishop Kawira Faith Mwangaza. You were present when she was being sworn in by the judiciary. There was nobody sworn in by the judiciary called Bishop Kawira Faith Mwangaza.
Kwa upande wake, Kawira kupitia mtandao wa Facebook akatuma ujumbe wa kutaka maombi, nikinukuu, "Tafadhali ombeeni kaunti ya Meru, tafadhali niombeeni, tafadhali ombeeni haki." Wawakilishi wadi hao wanadai Kawira Mwangaza ametumia afisi yake vibaya, uteuzi usio halali wa nyadhifa na kupiga kalamu baadhi ya wafanyakazi. Kawira kwa upande wake akidai kuwa kuna watu ambao wanamhangaisha na kumdhalilisha katika kazi yake. Mnamo mwaka jana, wawakilishi wadi walichukua hatua sawa na hiyo, ila ikagonga mwamba baada ya seneti kumwokoa Kawira tarehe 30 mwezi Desemba. Wawakilishi wadi bado wanatoa mchango wao kwenye hoja yao kabla ya kupiga kura baadaye jioni hii. George Maringa, TV47, Nairobi.
Ni taarifa ambayo tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi. Kwingineko ni kwamba siku